Jamani, siku nimeongelea mada nilichambwa. Ui. Kama upewi hela ni wewe. Hey, hey. But I think yani kama binadamu wa kawaida you have to be effective. Yani kama mwanadamu wa kawaida tu inabidi tu uwe mtu na wewe una kitu unafanya in life ambacho kinakupa changamoto, because also akili zetu zikiwa kwenye changamoto ndo zinafanya kazi zaidi. So ukiwa umekaa tu unakuwa zuzu yani akili yako haikui, namna yako ya kuchakata vitu haikui, mawazo yako. So it's also good kwa afya yako ya akili kuwa na kitu unafanya. But here I apply kwa wanawake wote. Kuna wengine alhamdulillah nimepata watu wenu hawataki mfanye chochote, lakini kama binadamu huyo mtu akusaidii, anakuumiza sana. And also hawa watu wapendwa wetu, waume zetu, they are doing so much, wanafanya vitu vingi sana, vitu vingi viko ndani ya uwezo wao, lakini ukiwa na kidogo ambacho hata kesho kesho kutwa, maisha bwana, ndio maana tumkaa wawili, mbea kidole kimoja kivunji cha. Anaweza asihitaji msaada wewe umsaidie yeye, lakini ukasaidia mtu wake wa karibu, cause wao wanakuwa na load kubwa, yani wana vitu vingi wanafanya, wasaidie ndugu zao. Sasa unakuta mtu we mpaka mjomba wako yule wa ndani ambaye hata hajazaliwa na mama yako, mjomba wako wa huko wa kiumwe, inabidi umtafute baba Nyonzo, baba Nyonzo, mjomba anaumwa, tumtumie 20,000. You cannot do that by yourself. Pata mtu anakusaidia majukumu makubwa, watoto wanasoma, mnakula, mnavaa, bills hamlipi. Vitu vingine unavyofanya ni kwa ajili ya afya yako, kukuza akili yako na kumsaidia hivi vitu vidogo vidogo. It's a good thing, hata kama hatakwambia direct, but I'm sure kwa mtu ambaye ni binadamu na ana ubinadamu atakuwa very proud. So hongera. Nimeanza kuongea vitu vya umri wangu sasa. One day to my birthday, karibu nianze kusema nilivyokuwa kwenye my 20s, yani vitu nilivyotaka kujua nilivyokuwa 20s, yani 20s, 20s. Hey, get ready.